Kama kupenda ni makosa yangu, ni hukumu wewe tu, na adhabu yangu naitaka kanipangie wewe tu. Uhifadhi lana ya upendo uwe wa kwanza wewe. Uambie sababu ilofanya ukanifunga wewe, unifanye mabaya kisa upe, mbona wengine wataogopa? Yani uniadhibu kisa upe, wala iwe unaogopa.
Mapenzi ya kweli hayafagi tena yapotei, ila yakosagi misukosuko. Tena yakosi paparazi, hao wanafiki wanang'ata wanapuliza. Oh, wanapenda kukuona we ukilia, kwao ndo sherehe.
Nani huyo? Naja. Oh, hi sweetie.
Hi to babe.
Sasa niko poa, umeshindaje?
Safi, niambie. Mimi niko fiti.
Oh, karibu ndani.
Basi vingine ni kesho.
Okay, karibu. Karibu nyumbani.
Mimi nimeshukuru.
Basi. Prince, say hi to Papa.
My junior. My junior Prince.
Acha niweke begi ndani.
Come. Mambo. How are you? Did you do the homework?
Ah, shida mtoto wako. Yaani nakwambia ni kakaidi.
Ni mkaidi na nini tena mtoto wangu?
Ah, mtoto wako hata watu wako hapa lakini yeye anawakataa.
Eti baba. Chenye anaongea mama ni kweli.
Ah, achana naye huyo amekataa kabisa, mwanao ni mkaidi huyu.
Sije kuona mtu mwingine.
Hizi vikatuni tu kwanza, zima hii katuni weka kando. Kila saa unaona hivyo ndo ananania ana watch tu hizo vikatuni. Haya sawa. Sasa
Baba, enda kule chumbani kwenye ile begi nimekuletea chocolate. Mimi nataka nizungumze na mamako hapa, alafu baadaye uje. Sawa? Nenda uchukue chocolate kule kwa begi. Ambia.
Hivyo ndo mnampumbaza sasa. Wewe na machocolate tu angalia. Okay, acha tuendelee. Hapo kuna msichana nimeleta ya alifika hapa jana. Ah, juzi. Si nakumbuka nilikuwa nimekwambia heri tukuwe na msichana mwenye atakuwa anatusaidia kazi.
Ni kweli.
Eh, kama hivi nimetoka, huyu mtoto akija hapa atakuwa anakosa mtu. Sasa nikapata msichana ndio yule pale. Oh, salimie. Sasa huyo ndo atakuwa anatusaidia.
Marahaba. Karibu kaka.
Asante.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Naitwa Alice. Unatokea sehemu gani?
Nimetokea kijijini.
Oh, kijiji. Umekuja kutafuta maisha.
Tajuana siku nyingine. Kwani hivyo Shanta, si umechoka hata unafaa uende kaoge.
Kama una Ah, sawa, naomba basi utupishe. Karibu.
Asante.
Ah. Anakaa mchafu.
Eti mchafu hata sasa ana fadhali.
Ama pia wewe ulikuwa kama hivi.
Ungemuona hiyo juzi. Wewe, usinipata nikiwa na mambo yangu. Nyoo. Sasa babe, hapa kuna hata leo hatujapika, tulikuwa tunapanga kutumana chakula nje.
Si utumanishie food nje leo.
Sawa basi, acha nipige msee wa boda hapa.
Chips kuku, KFC chicken. Yeah. Wewe kila saa unamletea mwanao ma chocolate nini na mimi hata hujui.
Haya, hapa basi.
Okay. At least umekuja sasa ni
Oya bichi boy. Niambie. Cheki man. Si utuletee chips kuku hapa geto. Ah, natuma. Ah, sawa.
Ah, sawa. Asante. Alafu na wewe sasa utakula nini? Utakula hiyo hiyo?
Mimi nimeshiba huko, nimetoka kulikuwa na kikao huko, tumepikiwa pilau, nimekula, nimeshiba.
Sasa unakulaje huko na unakuja nyumbani?
Sasa mimi nimejua mmepika.
Ah, bwana hapo sasa unanikosea. Unafaa uje ule nyumbani chakula cha mumeo, cha mkeo, sorry. Ah, zima hiyo alamu ni ya nani ya kusomea. Dada atasoma sasa hivi.
Sasa si mimi niende ndani basi.
Oh, sawa, acha nipeleke ndani.
Penzi halimei kwenye matope, linamea palipo moyo mzuri. Kwenye shida mai tuwe wote, tupendane kama fai na chui. Akusikatai we niroge, ila kwako niwe peke yangu. Tupatane kijani tuomoke, nivumilie madhaifu yangu.
Nti, nataka maji. Prince, mbona mfanyia mti hivyo? Dada, usijali, huyu mtoto huyu yuko hivyo. Tu pole pole, sawa? Eh? Pole. Sam, don't do that. Sawa? Sawa papa. Eh. Lisa? Lisa? Njoo. Pa nguo, mbona ubadilishi? Nakuona na hizo toka juzi. Sawa baba. Nenda ukabadilishe. Nenda ukaoge ubadilishe.